Okay, niko na mfalme na malkia wa taarab Tanzania na wana tuzo zao tatu ambazo wamekabidhiwa siku huu hapa na TMA. Hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Mimi nimeshika moja ili kuweza kuwasaidia maana ni nzito kweli kweli.
Yaani nzito nzito.
Okay, hapa tuna ya kwanza, hii hapa ni taarab bora ya mwaka.
Ndio.
Kila mwaka ongea kila mwaka hii ni bora.
Wimbo bora. Yes, kabisa.
Mwendelezo wa kufanya hivi vizuri. Spirit ni ipi yani?
Huu mziki bwana, mimi naweza kusema naujua vizuri. Naujua vizuri. Yeah, kwa hiyo ndio maana hujaona mwanamuziki yote anaimba huu.
Wa kiume.
Yoyote hajawahi kuimba. Yaani aliyekuwa hafanyi muziki huu. Wengine sio anaimba dansi nini nini. Wewe ushasikia nimepewa featuring hivi na msanii. Nikatungiwa taarabu ya mtu, ngumu. Afanye kazi kidogo.
Lakini wewe ndo mfalme wa miaka yote. Nyakati ambazo ulisema kwamba una stop ukaachana na hizi muziki uliwaumiza wengi sana, lakini pia wengine wanadai kwamba ile ndo sababu ambayo wewe ulisababisha mwenyewe kudidimiza muziki ukashuka.
Yeah.
Unaamini hilo?
Naamini.
Kwa hiyo sasa hivi unapambana sana kurudisha pia. Naona kama media zimesahau pia.
Nadhani utarudi. Nadhani maeneo mengi yamerudisha. Kuna usiku wa taarabu mwingi sasa hivi ma clubs, kwenye makumbi ukitizama, au sio? Redioni zimerudi, si vipindi vya taarabu. Bado mambo madogo madogo tu. Yeah.
Malkia, una tuzo ngapi mpaka sasa hivi kwenye kabati lako?
Ndio kwanza. Mimi kama mimi ndio kwanza ya kwanza.
Ya kwanza unazo nyingi bana.
Mimi ndo naanza sasa hivi.
Uko proud vipi na mumeo anavyochukua tuzo, anavyokuwa bora kila wakati?
Mimi nafurahi. Nafurahi sana kuona kidume yupo juu juu kila siku.
Sawa. Kwenye jazi natamani kuona sura mpya. Tunazipataje sura mpya
Zinakuja kama mbili vinaziachia sura mpya.
ambazo ni mwaka huu?
Mwaka huu.